Akikosea alikuwa anakubali makosa yake.
Tangia utoto wake namjua anacheza mpira.
Nacheza na boys kwenye mtaani kwangu. Nikiona baba yule anapita, nakimbia naenda kujificha. Akishapita naendelea na kazi yangu.
Anawaleta Tanzania, anawaleta Tanzania, anawaleta Tanzania katika hali ambayo wengi walitarajia.
Maisha yangu yalianzia kijijini kwetu Singida ambako ndo nilikozaliwa. Nimeanza shule ya msingi Ikiu, nimesoma hadi darasa la 7. Nikamaliza 2015, nikaenda sekondari 2016. Shule ya sekondari Mikiu, nimesoma form 1 hadi form 2. Baada ya hapo nikahama shule, nikaenda Alliance Mwanza, nikamalizia form 3 na form 4. Na hapo ndio maisha yangu ya mpira yalipoanza rasmi kwenye Academy ya Alliance.
Aisha Hamisi Abdurrahman Masaka ni mchezaji soka maarufu wa Kitanzania ambaye ametumia miaka takribani 6 kulifikisha jina lake katika masikio ya wanafamilia wa mpira wa miguu. Binti huyu kutoka familia ya Mzee Hamisi Masaka na mkewe Khadija Adam Wawa ni mtoto wa 5 kati ya watoto 8, huku yeye akiwa ni binti wa kwanza mwenye wadogo zake watatu. Ametokea kwenye familia ya kawaida yenye matumaini mengi na binti yao, hususan kwenye elimu, lakini tangu utoto wake alishaonesha mapenzi yake makubwa kwenye michezo.
Akiwa darasani alikuwa ni binti mmoja mtundu sana, lakini alikuwa na akili sana. Kwa hiyo hicho ni kitambulisho chake cha kwanza, sababu yeye ya kupenda, hapendi kuonewa, yani alikuwa na vurugu zake fulani za kiaina.
Ninapokaa mimi ndo sehemu ambao ni sehemu ya manywesho ya ng'ombe. Kwa hiyo yeye alikuwa anapendelea sana kutembea na mpira, anacheza muda wote, anatembea na ng'ombe, anakuja kunywesha, anarudi, wakati anarudi anacheza njiani, barabarani. Anaenda nao hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka nyumbani.
Kwetu ni kijijini, michezo niliokuwa nacheza na ni michezo ambayo inachezwa sana sana na wanaume. Ukiangalia kijijini hamna wasichana wanao focus na michezo na focus na vitu vingine tofauti. Kama nilivyosema, nilikuwa napenda mchezo, kwa hiyo nilikuwa nikiona kundi la wachezaji wa kiume wanacheza mchezo fulani, kwa mfano volleyball, football, najimix na wenyewe wananiruhusu na najimix na mimi nacheza nao.
Alianza michezo yake akiwa mdogo, akiwa anacheza na wenzake wa rika lake, anacheza kwenye mapalio kule uwanjani, anapiga mpira huu wa nani, si tunasema huu mpira wa kienyeji kasenda nani. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kupiga ule mpira, kucheza na wenzake kila wakati.
Na hii imetokana na kuwa mtoto wa kike wa kwanza kwenye familia yetu, kwa sababu ametanguliwa na sisi kaka zake wanne. Kwa hiyo sisi tulipokuwa tunacheza nahisi akawa amechukua zile tabia. Kwa hiyo alivyokuwa shule ya msingi akiwa hapa mtaani anacheza na vijana wa kiume wa rika lake.
From beginning walikuwa wataki kabisa, walikuwa wanapingana na hilo swala, kaka zangu, familia yangu, watu wanaonizunguka wa karibu wanasema kwa mtoto wa kike kucheza mpira wa miguu sio vizuri. Kwanza sio kitendo kizuri, kwanza haina maana yoyote, hauendi sehemu yoyote, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mpira wa miguu kwa wanawake hauna benefit yoyote kwa mchezaji wa kike. Walikuwa wanaamini kwa mchezaji wa kiume anaweza kupata timu nzuri, malipo mazuri. Alikuwa hawaamini kwa mtoto wa kike kwa sababu ligi ya mpira wa miguu kwa wanawake kwa miaka ya 15, 16, 2015, 16 soka lilikuwa bado halijulikani na malipo yalikuwa sio mazuri. So ndo maana walikuwa wanaamini hivyo, na ndo maana walikuwa wananipiga sana marufuku kucheza, na walikuwa shagombana na wazazi wangu kuhusu mpira.
Wengi tumemfahamu Aisha kupitia mpira wa miguu, lakini safari yake ya kimichezo tangu utotoni alisifika zaidi kwenye michezo mingine ikiwemo riadha.
Kabla ya mpira wa miguu, kipindi hicho wakati kuna ile michezo ya UMITASHUMTA ambayo ni ya wanafunzi wa shule ya msingi, hatukumtambua moja kwa moja kwamba anacheza mpira wa miguu, alikuwa anacheza volleyball. Baada ya hapo tukaenda kwenye mashindano, sababu mimi pale nilikuwa sina vifaa vya mpira wa handball. Nikawa nimeenda shule jirani, akaona ule mchezo akaupenda. Akanifuata kuniuliza, mwalimu, nataka nicheze huu mpira. Nikamwambia hutaweza sababu sijakufundisha. Akasema nimeshaona. Nikampa tu sheria kwamba mchezo unachezwa hivi. Aliingia akacheza vizuri sana. Lakini akaona wanafungwa, bado akanifuata, mwalimu, golikipa aliyoko anatufungisha. Nikambadilisha, ikabidi nimuombe mwalimu wa timu husika, nikamwambia mpeleke golini. Akaenda golini akadaka, basi akafanya vizuri.
Kwanza alipokuwa shuleni akaanza na michezo ya riadha, akashinda michezo ya riadha, akaenda Kibaha, akashinda huko, ndio akawa akishamaliza alipokuwa darasa la 7 ndio alienda Mwanza. Labda watu wa Mwanza ameshamjua kwa ajili ya hiyo. Alipoenda Mwanza akashinda michezo ya kitaifa, akawa pili kwenye riadha.
Nimejaribu kucheza michezo karibia yote. Nimecheza, nimekimbia riadha, nimeruka chini, nimeruka juu, nimecheza handball, nimecheza volleyball, nimecheza basketball, but basketball sijacheza sana, ilikuwa sio my favorite sport. So nikaamua kufocus na mpira wa miguu kwa sababu mpira wa miguu ndo ilikuwa na my favorite sport.
Mwaka tena uliofuata ambao ni mwaka wa tatu sasa akiwa kwenye michezo, ndo ikaletwa sasa kwamba kutakuwa na mashindano ya mpira wa miguu kwa ajili ya watoto wa kike. Sasa kwa sababu pale shuleni yeye sasa hakuwa na competition ya watu wengine, kwa hiyo tuliwaita wanafunzi wote wa kike, tukawaweka uwanjani, tukawapa mpira. Kwa hiyo katika ile kupiga ndo tukamuona, yani yeye ndo alikuwa wa kwanza kuperform, ndo hapo tukatambua kwamba ana kipaji cha mpira wa miguu.
Licha ya matamanio hayo, makuzi na malezi ya familia ya Mzee Masaka yalikuwa kikinzana na kumruhusu mtoto wa kike kushiriki kwenye michezo, hali iliyosababisha Aisha aache shule akiwa kwenye darasa la 4 tu na kuondoka nyumbani kwao kwa ajili ya kuzipambania ndoto zake kabla ya familia kuridhia na kuamua kumuunga mkono kwenye safari hii ya mafanikio ya kimichezo, na ndipo hapo aliporejea nyumbani na shule kuendelea na masomo yake.
Hapo mwanzo sikuwa tayari, sikuwa na ule utayari wa yeye kuendelea kuwa mwanasoka wa kike, isipokuwa baada ya hapo niliendelea kumsupport. Ni kwa nini? Kwa sababu kwa mazingira yetu ya Kiafrika ni wazazi wachache sana wenye kutaka sasa wanao wawe wana michezo hasa kike. Wakikusudia kwamba wale wa kiume ndio wenye uwezo mkubwa kuliko wa kike. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa mazingira yetu nilimzuia kwa sababu hiyo, nikijihisi kwamba endapo atakuwa mwanasoka wa kike, haya mambo yanakuwa magumu kwa upande wake.
Najipongeza mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda na nilikuwa na force. Kwa hiyo ningesikiliza maneno, ni focus kusoma. Sijui Mungu angeniweka wapi kwenye kusoma, but najipongeza kwa hapa nilipofikia, ni maamuzi yangu mwenyewe.
Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, Aisha alifanikiwa kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Mikiu ambayo alisoma kuanzia kidato cha kwanza na cha pili kabla kujiunga na Alliance Schools na kuendelea na kidato cha tatu.
Alipomaliza shule ya msingi akaenda sekondari. Shule moja ipo katika kijiji hiki inaitwa Mikiu. Akawa anashiriki UMISETA ameshiriki ngazi ya kitaifa, amewakilisha vizuri. Alliance wakawa wamefanikiwa kumuona, ndio wakafanya jitihada za mawasiliano ya mzazi na shule, wakaweza kumsajili akawa mwanafunzi wa Alliance, pia ni mwanamichezo wa Alliance.
Kabla ya kwenda Mwanza kulikuwa na timu fulani pale mjini Singida. Ilikuwa Singida Warriors, sijui ilikuwa Majengo, ni kama hiyo. Walivyokuwa wameenda UMISETA Arusha walimuona, ndipo alipoanzia hapo.
Alipoanzia alijiunga kidogo na ile timu, tulipata ukakasi. Mimi kama mzazi walinipigia simu, huyu mtoto tunataka awe. Nikamwambia yule mtoto ni mwanafunzi na ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya sekondari Mikiu. Akasema tutamuendeleza. Baada ya hapo ndipo sasa Alliance School ambayo ni shule ya watoto wenye vipaji maalum pia wakamuona. Wakanipigia mimi simu moja kwa moja, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2000 na kama 17 18, ndipo sasa wakanipigia wakasema, huyo mtoto tumemwona kwenye michezo ya UMISETA ana kipaji cha michezo, vipi basi sasa tukamuendeleza ili aweze kutimiza ndoto zake za kimichezo. Nikamwambia sasa tufanye mawasiliano kwa sababu ni mara ya kwanza ninyi sasa kunipigia simu kwa ajili ya hilo, na mimi wacha nilifikirie kama itawezekana au namna gani, basi nitawapa majibu. Basi nilipofikiri sana nikawapa majibu kwamba inawezekana.
Wenyewe walikuja kuona kwamba mimi napenda michezo. Walikuja kuamini kwamba pale nilipoanza kushiriki mashindano ya shule, nachukua zawadi, nafanya vizuri mashindano ya shule, UMITASHUMTA, UMISETA, nafanya vizuri. Nilipojaribu kwenda kucheza ile Super 8 ya kule Arusha, nikafanya vizuri, Alliance wakanichukua. Wazazi wangu waliruhusu na walibariki, wakasema nenda, kwa sababu ni Alliance tunaisikia ni shule nzuri na shule ya michezo, so tunakuruhusu nenda ukamalizia masomo yako na ukacheze mpira.
Alliance Schools ikawa ni familia mpya ya Aisha Masaka na amegeuka kuwa kivutio kwa mabinti wengine waliopo hapo wakiwa na imani ya kutimiza ndoto zao.
Kipindi tunacheza mabingwa ya mikoa ambayo mwisho wa siku ulikuwa ukifaulu unaenda ligi kuu. Kwa hiyo kwenye moja ya timu ambazo tulienda kucheza nazo ilikuwa ni timu ya Majengo ambayo ilikuwa inatokea Singida. Na timu ya Majengo ambapo hiyo timu ndio alikuwa anachezea Aisha Masaka. Na timu ya Majengo nakumbuka haikufanya vizuri kwenye mashindano yale. Hali iliyopelekea sisi tulipopata nafasi ya kuqualify kuingia ligi kuu, nakumbuka Aisha Masaka mwenyewe alimfuata kocha wetu Ezekiel Pili Chobanka ambaye kimsingi tuko naye mpaka sasa hivi. Akamwomba nafasi, kocha, naomba mimi nichukue nije kuchezea Alliance. Kipindi hicho nakumbuka alikuwa ni mwanafunzi pia, sababu sisi pia tumejikita kuchukua wachezaji ambao ni wanafunzi wanaosoma. Kwa hiyo alikuwa yuko form 2. Basi tukawa tumemchukua, na lakini pia ilipofika muda wake kwenda kufanya mtihani wa form 2, kwa sababu alikuwa ameshasajiliwa shule, alikuwa anasoma kule Singida, tukampa nafasi akarudi kufanya mtihani wa form 2 na baadaye akarudi kuendelea na kidato cha tatu akiwa kwetu Alliance.
Alikuwa akipenda sana mambo yote mawili, elimu na michezo. Lakini kwa hapa Alliance Girls Secondary High School, Aisha Masaka, ili ndio darasa alilomalizia, ndio darasa lake la mwisho kabisa, kidato cha 4 ambalo alimalizia, na alikuwa akipenda kukaa site ya pale hivi, pale katikati pale. Pale ndipo Aisha Masaka alikuwa anakaa na alikuwa akitoka, anaenda mazoezi, anarudi.
Ni mchezaji ambaye alikuwa ni wa tofauti sana, tofauti na wachezaji wengine. Naweza nikamzungumzia kwa maana hiyo. Ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa anaenda na muda. Ni mchezaji ambaye kwake muda ilikuwa ni kitu ni kipaumbele sana. Ukimkuta kwenye ratiba ya mazoezi kabla kocha hajafika uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi, utamkuta Aisha tayari aishafika uwanjani. Kwa hiyo alikuwa anajali muda sana. Lakini kama ni kupumzika kwamba kocha ameshafanya programu za uwanjani zimeisha na amewapa muda wa kupumzika, utamkuta Aisha yuko kitandani kwake amelala, anapumzika. Ukamkuta kama ni muda wa kwenda kula, kama ni ratiba ya chakula, huwezi kusubiri kwamba mpaka waitwe, yuko in time. Tayari utamkuta yuko kwenye sehemu ya kupata chakula, atapata chakula chake kwa wakati. Na kama ni muda wa kwenda darasani, utamkuta Aisha anaenda darasani kwa muda sahihi. Lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa anajinyenyekeza sana. Ni mchezaji ambaye kwetu sisi Aisha huwezi kumkuta na makundi mengine ya wachezaji wengine ambao walikuwa na malalamishi mengi mengi.
Alliance pale nimeondoka 2020, yes. Na sio kwamba nimeondoka kwa ubaya, nimeondoka vizuri, nimeagana na viongozi vizuri. Ilipokuja dili la kwenda kusaini Yanga, walibariki na niliongea nao vizuri, wakabariki.
Kwa msimamo aliouonesha Aisha mwenyewe, akaambia kwamba hakuna mazungumzo ambayo yanaweza kafanyika nje ya uongozi wa Alliance. Na ndipo ambapo tuliweza kufanikiwa kuzungumza na Yanga. Na mwisho wa siku sisi kama kituo tukatoa mibaraka kwake yeye kwenda Yanga.
Ukiangalia ndo ilikuwa safari yangu ya kuanza pale kimaendeleo ya mpira, kwa sababu Ukiangalia Yanga ni kwa Tanzania ilikuwa ni big club. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa mimi kuondoka kwa miaka mitatu niliochezea Alliance, lakini ilikuwa furaha kwa mimi kupiga hatua kwenye suala langu la michezo kwenda kwenye klabu nyingine. So ilikuwa ni mbaya kwa Alliance kuacha familia yangu nilioishi nao miaka mitatu, ni miaka mingi hapo, na ilikuwa ni furaha kupiga step moja kwenda mbele kwenye maisha yangu.
Inatumbukizwa ndefu ndani kule kumtafuta Aisha Masaka, anajitangulizia moja ule namba anawekwa chini, ni foul.
Jumamosi ya Machi 19 mwaka 2022 inaingia katika kumbukumbu njema kwa Aisha Masaka baada ya uongozi wa Yanga kumwaga rasmi na kumtakia heri kwenye safari yake ya kimataifa. Lilikuwa ni tukio la kipekee kuwahi kulishuhudia kwa ngazi ya klabu, hususan soka la wanawake, wakati Tanzania inaadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani. Yanga Afrika kupitia mechi yake ya kikosi cha wanaume dhidi ya KMC ikaambatana na tukio la kuagwa kwa binti huyu.
Kwanza ilikuwa ni heshima kwangu kwa muda mfupi ambao nimekaa Yanga Princess, mwaka mmoja na nusu, kama almost na nusu. Sio muda mrefu sana ambapo mchezaji anaweza kufanya hicho kitu, ni muda mfupi sana mchezaji kufanya vitu vikubwa kwenye klabu, alafu amekaa kwa muda mfupi alafu anaagwa kama amekaa like 5 years, 10 years. Yanga Princess nimeenda pale nimecheza msimu mmoja na nusu japo, lakini nimefanya vitu vizuri ambapo nilikuwa nastahili kufanyiwa walichofanya. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima kubwa na ilikuwa ni jambo zuri kwangu na ilikuwa nimeweka historia kuwa mchezaji wa kwanza wa kike kufanyiwa hafla kama hiyo, alafu kuagwa, alafu naenda kucheza nje ya nchi. So ilikuwa ni nzuri sana kwangu na ilikuwa ni heshima sana kwangu. Nawashukuru sana Yanga.
Aisha alikuwa ni sehemu ya mchango wa magoli yetu mengi ambayo alitupatia ushindi katika mechi zetu tulizocheza wakati wa ligi ambazo Aisha alishiriki kama mchezaji wa Yanga Princess, na alikuwa chachu ya kuwahamasisha wenzake kuipigania timu, na Aisha alikuwa Yanga anaipenda, ameondoka Yanga bado anaipenda, na tunaamini kama hatarudi kama mchezaji wa Yanga atarudi siku moja Aisha kuwa sehemu ya mafanikio ya Yanga Africans.
Aisha Masaka anaingia katika orodha ya wachezaji zaidi ya 200 ambao dili zao za usajili kimataifa zimewezeshwa na kampuni ya wakala wa soka ya LTA ambayo imekuwa kinara wa kutimiza ndoto za mabinti wengi hususan wa Kiafrika wanaosakata kabumbu. Kocha mkuu wake wa timu za taifa Bakari Shime akawa kinara pia katika kumsaidia kufanikisha hili, akisimama kama mzazi na mlezi na kusaini mikataba kwa niaba yake ya kupata wakala na hatimaye safari hii kuwa yenye kutimia na sio ndoto tena.
Nakumbuka tukiwa Zanzibar, mashindano yale ya under 20 kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia, ndio rasmi dili hili ilikuja. Kwa hiyo tulianza kufanya prosesi za safari yake tukiwa Zanzibar, na siku ya mwisho anaondoka, nilimtakia heri tu kuona kwamba anaenda kuanza maisha mapya ya mpira na afuate yale yote ambayo tumekuwa tukiwaelekeza wote kwenye timu za taifa, kwa maana wachezaji, kwa sababu malengo yetu yalikuwa hayo, na yeye amepata nafasi hiyo, aende akacheze mpira kwa kujituma, lakini pia kuhakikisha kwamba anafungua milango kwa wengine ambao wanakuja nyuma yake.
100% ndoto yangu imetimia kwa sababu toka naanza kucheza mpira niko Alliance, nimekuja Yanga, ndoto yangu ilikuwa ile ile, ni kwenda kucheza kwenda kucheza Ulaya. Na kila siku nilikuwa nasema I wish na mimi niende kucheza kwenye klabu mojawapo ya Ulaya.
Kwa bahati mbaya, ndoto haikuanza kama vile alivyotaraji baada ya kwenda kujiunga na klabu yake mpya ya BK Hacken inayoshiriki ligi kuu soka ya wanawake nchini Sweden akiwa na majeraha yaliyomlazimu kukaa nje kwa muda.
Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yangu ya soka tokea nianze kucheza mpira, kwa sababu unaenda kwenye klabu na nimeumia like One week before kusafiri kwenda kwenye klabu yangu mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha magumu sana kwangu kwenye mpira, sababu nimeenda pale klabu imeshakusajili tayari na inaamini unaenda kucheza, unaenda kutoa hicho ulichonacho kwa sababu wewe ni mchezaji mpya na wanaamini uta. Ilikuwa sivyo ndivyo walivyotarajia, kwa sababu nimeenda hapo nikaanza kufanywa matibabu, na ninachoshukuru ni kwamba klabu yangu ilinisajili na iliniamini. Hawakuniambia sijui kwamba rudi nenda ukatibiwe ulikoumia. Walianza kunitibia wao wenyewe, wakanitibia, wakanivumilia, na mpaka sasa hivi nahisi wanaona matunda walioyavumilia na walioyapanda. So walinitibu vizuri na mpaka sasa hivi wananiamini ninachokifanya na wanaamini uwezo wangu na wananipenda pia.
Mafanikio yake katika soka la nyumbani Tanzania yameshuhudiwa kwenye ngazi tofauti. Akiwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya wanawake kwa kufunga magoli 35 kwenye mechi 20 msimu 2020-2021, huku akiwa na kumbukumbu ya kumaliza kwenye tatu bora ya orodha ya wafungaji misimu miwili mfululizo iliyopita. Akiwa na timu za taifa, ameshinda ubingwa wa COSAFA chini ya miaka 17 mwaka 2020 na kuibuka mfungaji bora wa mashindano, huku pia akitawazwa kuwa mchezaji bora wa mechi baina ya Tanzania na Afrika Kusini. Ameshinda pia ubingwa wa COSAFA chini ya miaka 20 mwaka 2018.
Ni mtu ambaye kwa usiku na mchana anapambana kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia. Akikosea alikuwa anakubali makosa yake, alikuwa anajifunza kwa juhudi kubwa sana, na ndio maana pia ikampelekea akiwa na umri mdogo akawa mfungaji bora kwenye timu zetu za vijana kwa maana ya under 17 na under 20, na ameweka rekodi nyingi kwenye CAF za kufunga magoli mengi katika wakati huo.
Nilikuwa na umri mdogo, kocha akaona nafiti kucheza kwenye under 17, nafiti kucheza kwenye under 20. Akanirudisha kwenye hizo timu za wadogo ambako pia nilicheza kwa mafanikio makubwa. So baada ya hapo nikavuka miaka 17, nikafocus na under 20. Mpaka sasa hivi niko na miaka 20, lakini yeah, ndo sasa hivi na focus na Twiga Stars. So yeah.
Twiga Stars inahitaji backup, inahitaji kuimarishwa, na ili tuimarishe tunaanzia wapi? Kwa hiyo tukaleta mfumo wa kuianzisha rasmi timu yetu ya under 17 ambayo itakuwa ndio muhimili, kwa maana itoe wachezaji wa under 20, na tukiamini baada ya miaka michache hao wachezaji wote tutawashift kwenye Twiga Stars. Kwa hiyo Aisha alinufaika kuwemo kwenye huo mpango kama ambavyo wachezaji wengine waliingia kwenye hilo pakacha.
Nilikuwa nawaona wachezaji wa timu ya taifa wakiwa wanacheza kwenye TV, na mara yangu ya kwanza kuitwa kwenye timu ya taifa ilikuwa kama ndoto. Kwanza nilipoambiwa na kocha wangu Chobanka kwamba umechaguliwa kuitwa timu ya taifa, nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kwenda kucheza na kwenda kuonana na wachezaji ambao wana majina kama Mwanahamisi, Asha Mwalala, Amina Bilali, ambao nilikuwa nawasikia kabla ya kuanza kucheza mpira.
Mapema mwezi Machi mwaka 2022, historia yake ya safari ya Aisha Masaka ikaandikwa kwa wino uliokolea. Binti kutoka kijiji cha Ikiu mpaka barani Ulaya. Ameingia kwa mguu mzuri uliosindikizwa na rekodi mpya kwenye soka la Tanzania kwa binti wa Kitanzania kucheza ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya makundi inayohusisha vigogo Real Madrid, Chelsea na Paris FC, tena kundi moja na binti huyu.
Ni ndoto yangu mojawapo kwenda kucheza UEFA Champions League. Na nilikuwa nishaisema kwa watu kadhaa kabla ya kuondoka kwenda kucheza Ulaya. So ni heshima sana, kama nilivyosema, ni heshima kucheza mashindano ya UEFA na kuwa mchezaji wa kwanza wa kike kutoka Tanzania kucheza mashindano ya UEFA kwenye ngazi ya group stage Na kushinda mechi kadhaa.
Katika familia inayonizunguka au ndugu zangu, majirani na kadhalika, wanaona fahari sana mtoto wa Kitanzania aliyetoka katika mazingira ya humu, mbali humu, anatuwakilisha katika nchi za nje, hasa barani Ulaya.
Ukurasa wa Aisha Hamisi Masaka ni somo tosha kwa mabinti wengine wa Kitanzania na familia nyingi zenye watoto wa kike wanaotamani kuziishi ndoto zao kupitia michezo ikiwemo mpira wa miguu.
Kupitia mimi nimejifunza kwamba ndoto za mtoto anapokuwa nazo ni lazima pia zitimie. Kwa hiyo waendelee kuwa sapoti wanapokuwa wanahitajia mambo ya michezo, hasa watoto wa kike.
Bado sijawahi kupata nafasi ya kwenda kumwangalia live uwanjani, lakini kwenye TV huwa namwangalia.
Jamii iwaache watoto wa kike waoneshe kipaji.